Nchi ya Burundi inazidi kuwapokea wakimbizi wengi sana kutoka nchi ya kidemokrasia ya Kongo, na hii ni kutokana na mapigano ambayo yanazidi kushuhudiwa baina ya wapiganaji wa M23 pamoja na jeshi la serikali ya DRC ya Kongo chini ya Rais Felix Tshisekedi. Unaambiwa kwamba kufikia sasa hivi zaidi ya watu 50,000 wamehamia nchi jirani ya Burundi kwa kuvuka mto Rusizi kwa njia ya kuogelea ili kukimbia mapigano hayo, na hii inapelekea wao kuhatarisha maisha yao, maana inabidi wamefuata mkondo wa maji ili kuweza kujiokoa na kuvuka mto Rusizi mpaka kufikia usalama wa nchi ya Burundi. Unaambiwa kwamba kila wanapovuka mto huo inabidi wanakaguliwa mizigo yao, alafu wanaruhusiwa baadaye kuingia kwenye kambi za wakimbizi kule Burundi. Pamoja na hayo, unaambiwa kwamba mpaka kufikia muda huu watu zaidi ya 20 wamefariki dunia kwa kusombwa na maji katika mto Rusizi wakijaribu kuvuka kutoka DRC kuelekea kule Burundi. Mamia na maelfu ya wakimbizi kutoka DRC Congo wamefanikiwa kuvuka mto huo, ila ni jambo la hatari sana kuweza kushuhudiwa, ikizingatiwa kwamba wengi wanaokimbia ni watoto na kina mama ambao inabidi wamehatarisha maisha yao ili kuweza kuvuka mto Rusizi ili kuweza kuvuka kutoka DRC Congo mpaka kuingia Burundi. Tangu Januari ya mwaka huu 2025 takriban watu 65,000 wamewasili Burundi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku zaidi ya watu 60,000 wakihitaji hakikisho la usalama wao kutoka kwa jumuiya ya kimataifa. Waliokimbia makazi yao ni pamoja na wakazi wa vijijini na mjini waliokumbwa na mapigano hayo, wakimbizi wa ndani ya DRC na baadhi ya Warundi wanaorejea. Wengi waliowasili ni raia wa DRC kutoka Bukavu, Sake, Minova na Goma ambako hali inazidi kuwa mbaya.